Suala la tembo kuvamia makazi ya watu na kuharibu mazao si jambo geni machoni mwa watu, kwani limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwenye maeneo mbalimbali nchini kama ambavyo wamevamia katika kijiji cha Mkameni usiku wa kuamkia leo.
Yaani amekula nyanya yote ambayo ingekuwa sasa hivi mimi nachuma nauza. Na hela zote ambazo nimepata mwaka jana nimezitumbukiza zote kwenye kilimo ili nimetegemea kwamba nitapata zaidi. Lakini nimeachiwa na njaa na tembo ambayo anaitwa Tembo Maulana. Tembo Maulana ameninyanyasa sana mwaka huu. Sasa nilikuwa naomba serikali kama serikali, TANAPA, yaani wanifikirie kwa hili, manake tayari nimeshaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Na laiti kama ingekuwa ni mwanamke legelege mimi ningekuwa sasa hivi nishazikwa.
Kuhusu masuala ya tembo jamani, haswa kwa usalama wa wananchi, tuko mashakani kwa sababu Kibaoni tayari tembo alishaua, huko Mkundi pia alishaua mtu mmoja. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali sawa ikae na kufikiria hili swala.
Tukiwa tunaadhimisha siku ya tembo kitaifa na faru duniani, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori pamoja na Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira na Wanyamapori WWF wakaeleza namna ambavyo wanashirikiana katika kutatua changamoto hiyo.
Kwa sasa hizi njia za kukabiliana nao kwa kuunda vikundi, na wanapokuja kuvamia mashamba wakapuliziwa vuvuzela, wakapuliziwa filimbi, wakalipuliwa baruti kwa huu ukanda na baadhi ya maeneo kwa huu mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro, kuna baadhi ya maeneo imeonyesha mafanikio makubwa, na kuna vijiji ambavyo sasa hivi vimeshalima zaidi ya mara tatu na wamevuna vizuri.
Hata hivyo, tembo ni mnyama mwenye akili sana. Unapotumia mbinu moja kwa muda mrefu, anaielewa, anaita kuwa madhubuti tena. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia mbinu mbalimbali iwezekanavyo. Pale pengine ambapo uzio wa pilipili hujaonekana kuwa madhubuti, basi kuna mizinga ya nyuki. Sehemu nyingine pia kutumia vilipuzi ili kuhakikisha tembo haelewi mbinu mojawapo.
Hivyo vifaa ifikapo katikati ya mwezi wa 10 vio vimeshafika hapa.
Asante mkuu.
Kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa ukame. Msimu tunaoelekea haueleweki, mvua zitanyesha ama zitanyesha. Wananchi hao ili wabaki salama wanahitaji tuwawezeshe.
Hapa ni moja ya shamba lililopo katika kata ya Mkomazi ambapo tembo walivamia kwenye shamba hili na kula mpunga. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.